And services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior.
Kama alikuwa anafanyia tizi hapa ama ndio nadhani.
Eh. Kulingana na ile video niliona, hii ndio area yao.
Tabia yake.
Nataka tutembee hivyo aone kama kuna kitu yeye tukimwona nataka kuje. Eh? Atu face kama yeye ni mwanaume.
Ndugu yangu, kuja dakika moja.
Huyu anaenda wapi?
Kuja dakika moja wewe. Jamaa siwezi muongelesha yangu.
Eh, si ndio?
Hii wewe usiende nayo pahali ndugu yangu. Hii ni yangu hii. Hii sio ya kila mtu.
Yo
Sasa unasema ni wapi?
Bravo mtemo tukiwa anakula watu vichwa na kuja kuvitupa kwenye shimo moja.
Kwa kuna shimo hapa.
Kuna shimo huko nyuma. Na hii ndio boti ya Bravo.
Eh?
Na hii ndio boti ya Bravo hiyo.
Hii ni ya Bravo.
Gani hiyo?
Ambao sasa hiyo hapo.
Hiyo tulikuja nayo.
Tukuja
Cha kwanza nirudishe hizi. Eh?
Hiyo ni yenu. Ya Bravo.
ya Bravo hiyo.
Ndio maana ulikuwa unataka kutua pale kwa bahari.
Lakini kutokana sikujua kwamba namna gani vipi, lakini nikataka nijue kwamba Bravo kutokana na nyinyi muelewe kwamba na mimi namsaka Bravo. Lakini nilikuwa sina nia mbaya na nyinyi, nilikuwa niko vizuri tu, lakini nakuja ili tumwangamize Bravo.
Eh.
Eh. Okay, wacha tuonyeshe hiyo mashimo anasema. Umesema pahali anaekanga watu.
Huku nyuma.
Kwani wewe haujui ama ulikuwa unatubeba kama bangi?
Unazijua na usisemi.
Mbona usemi?
Hausemi kwa nini?
Tumewaonyesha tukiwa huko.
Kumbe uko na mic eh?
Kwa niko na mic.
Mm.
Unajua anafikiria akifanya hivyo anafikiria tunamwamini.
Mighty name of Jesus. Hey. Hii. Hizo clubs zinauzangu ama zinaitangwa aje? Eh? Huku ndo mnalalanga huku.
Wewe.
Eh?
Jaribu kuingia hapo, unaona? Angalia pale.
Tusijaribu kwa nini?
Kwa nini mtu anafanya nini?
Kwa nini?
Kwa nini hapo mnasema?
So huku ndo chao si wako?
Huko ndani hii sivyo imeenda kabisa huko. Huko.
Hawa ni wafuasi wake?
Na hivi na
Ama huyu ndiye Sofia?
anaweza kuwa ametumwa.
Ameenda wapi?
Wapi huko?
Zunguka huku ndo sasa.
Huyu jamaa ni mchawi na ni gaidi.
Kukula kichwa kinapitisha hapa.
Eh?
Unasemaje ndugu yangu?
Kichwa kinapitishwa hapa.
Eh.
Kichwa.
Dondoka.
Kichwa ya nini?
Shimo wake.
In the mighty name of Jesus, Mungu tunaomba nguvu zako ziweze kuonekana siku ya leo. Baba, kuwa na sisi kwa hii safari. Sikubali hata shetani ambaye atatupangia mabaya. Tunaomba aweze kuangamia katika jina lako Yesu Kristo.
Bravo ana njia nyingi, ana mitego mingi sana.
In the mighty name of Jesus. Wapi?
Hapa.
Nasema wapi ndugu yangu? Semaje?
Pita hapa.
Napita hapo tufanye
Hii ndio shimo hii.
Hii ndio shimo ambao
Kuja uone shimo direct nani?
piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa.
The mighty name of Jesus.
Kila power, kila ufalme wa giza
Kila power ya shetani imeangamizwa katika jina la Yesu Kristo.
na uteketeza kwa jina la Yesu.
hapa ndo Bravo kichwa akichinja.
Hapo usikaende hapo, kuna shimo kubwa sana.
Njoo Moreke hapa, kuna kitu, kuna tundu hapa.
Wapi? Anaingizaga watu hapa.
Hii ni Pita tu. Pita.
Wewe unataka nikuliwe na hizi clubs wewe?
Hamna hiyo hamna. Hiyo sio udugu. Hii ni majani. Haina shida.
Sasa nasemaje?
Pita. Pita. Pita.
Hii ni mrefu.
Kanyaga hapo, kanyaga. Vuka hapo. Bana hapa sasa ndo Bravo akichinja mtu kichwa chake anapitisha hapa. Umeona hapa? Na akitaka kupaa anapandisha hapa. Apitii huku. Hii ndio njia yake ya Bravo.
Huaga napitia hapa.
Anapitiaga hapa.
Director unamulika.
Mulika mulika tuone.
Sasa hapa anatokelezeanga hapa.
Hii yani akitaka kushuka anashuka hapa na kichwa kikichinjwa kinatupwa hapa. Kwa hiyo bahari inakuja inachukua inapeleka. Kwa hiyo njia yake ndio hii Bravo.
Oh, kichwa ya watu inawekwa hapa.
Inatupwa huko,
Najua nitakunasa vizuri sana wewe.
inapitishwa hapa, inachukua hapa. Inadondoka hapa.
Hapa sasa.
Hii ndo sasa kama ndagulo yake ya hekalu yake ambayo sasa ya kutupa watu.
Hii ni mrefu kiasi gani ama inaenda mpaka chini kabisa?
Hii kama kawaida. Umeona? Hapo unaona maji yanapolifikia. Kwa hiyo
So yeye anakujanga hapa.
sababu anachinjwa mtu kichwa kinatupwa hapa.
Kuna majamaa naona hapo.
Usiku ama mchana?
Ile asubuhi saa 11 anakuwa ameshamaliza kazi zote.
Na sasa hao watu kichwa inapelekwa wapi?
Pandisha anapitia hapa. Bahari inakuja inachukua.
Inapeleka wapi?
Hapo hii na Bravo ndo sasa Bravo ndo anajua anapotupa hapa watu wake ndo wanakuja na wanaondoka nao.
Ndugu yangu, nitaongeza pesa man.
Najua.
Mimi naomba tu niambie ukweli.
Mimi nakwambia kweli kwa sababu naelewa sana.
Pesa nitaongeza, sina mchezo. Nitakupa 300,000. Sawa sawa.
Mimi nataka kama utanipa nyumba, utanipa gari, lakini nataka watu waishi kwa amani. Pesa sio tatizo. Nataka watu waishi kwa amani. Kwa hiyo Bravo njia yake ndo hii. Na kitupu hapa.
Kuna watu wanatuchungulia hapa.
Umeona? Kwa hiyo watu wake wanakuja wanachukua bahari hiyo.
Inapelekwa huko.
Kwa hiyo Bravo anapitiaga hapa, anashukaga hapa. Hapiti huku wala nini.
Ulikosuwa natosea hapa ndugu yangu.
Yani ule ni mtu wa maujiza. Ni mtu unajua, ni mtu ambaye hatari sana.
Ni miujiza huyu.
Mafingumu anaishi wapi ndugu yangu?
Mavingumu wanakaa nchi moja inaitwa Zanzibar. Zanzibar. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Nyakatombe. Unakijua kisiwa hicho?
Nyakatombe.
Hicho sasa ndio kisiwa ambao sasa Bravo anapendaga sasa kwenda sasa kuwa na wale watu wake sasa wa Magwigwa. Magwija wale. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Nyakatombe. Ni hatari. Hao ndo wachawi balaa. Wafrimasoni ndo wamejaa huko. Kwa hiyo Bravo ndo
Nyakatombe.
yeah.
Nyakatombe.
Kuna kisiwa kinaitwa Nyakatombe. Mshakusikiaga wewe? Mshakusikiaga? Hicho kisiwa mshakusikia?
Ushaisikia kisiwa inaitwa Nyakatombe wewe ndugu yangu?
Nyakatombe. Sijasikia hiyo.
Sasa ndo Bravo huko ndo anapokuwa na anaenda kwa wazee wake huko.
Wazee ni wengi huko.
Ala la hatari. Sasa mimi mojawapo mazingira yake yote ya Bravo.
Iko huko.
Hapo Nyakatombe.
Na Nyakatombe.
Na sasa unadhani sisi tunaogopa Nyakatombe kweli ndugu yangu? Si utupeleke huko uone.
Peleka huko Nyakatombe huko.
Kwenda huko ni hela ngapi ndugu yangu?
Huko kwenda huko ni kwamba kila moja milioni 3.
Milioni 3. We?
Milioni 3 mtu mmoja.
Milioni 3 za Kenya ama za wapi?
Za Kenya hizo. Kwa hiyo Bravo ametokea Kenya. Wewe jiulize kufika mpaka huko anatumia shilingi ngapi?
Sasa ndugu yangu, hao watu wanaekango wapi ndugu yangu?
Hao watu ndo kama vile hawa ndo wanalinda. Mbona wengine hao wanafanya mazoezi, mbona wengine wale juu. Mbona yani ana watu wengi sana Bravo. Ana watu wengi sana ambao huwezi kuwajua.
Kama wangapi hivi ndugu yangu?
Sio kwa hesabu. Wana kama wengine wanaanza kuondoka sababu wanaangalia wao watu wanaokuja kwa eneo lao. Hii hekalu yao wanatafuta nini? Au ni watembezi au ni watu gani? Kwa hiyo Bravo na watu ambao masupplier. Sababu moja
Tukitaka kuona Bravo tunamuona lini na saa ngapi?
hiyo unagiza uje asubuhi saa 11 alfajiri hadi saa 2 usiku.
Unaweza tukapambana naye. Na hivi Bravo shaanza ashaondoka shajua. Hiyo ndio kazi ya Bravo.
Na mbona Samia hajamjua ndugu yangu?
Nani?
President wenu.
Ah, yeye kwanza ndo
Ndio kitu kimoja.
anasikia jina lenu. Ndo anasikia hilo jina. Sababu sio mtu wa kujitangaza tangaza sana Bravo. Nyinyi kama mnajua kupitia maombi ndio maana
Na polisi mbona hawaulizi?
hawezi kuuliza kitu hicho kutokana ni mtu Bravo huyo.
Ama natumia hizi nguvu za bahari hizi.
Kwa sababu huyo Bravo ni mtu ambao kwanza hatafuni wa Tanzania, anatafuna wageni nchi mbalimbali, lakini makao zake ni mazingira ya huku ambao unayaona. Kama nilivyosema, anachukua Uganda, anachukua Kenya, Zambia, Afrika. Kwa hiyo huku kama makao.
Aha.
Sasa bana, hapa kupita na kwa ngumu, kwa sababu Bravo unaona anapoishi, anaishi sana huku, na ametafuta sehemu hata binadamu akija ashindwe kupita hapa bila kuwa na viatu hapa tupiti. Bravo hatari sana, mumuogope huyo, usije kichwa kichwa mtauawa. Hapa ni zote tutafute viatu tupande. Unaona vijana wake wale hatari wale.
Wale ni vijana wake.
Pitia hapa. Hapa.
Vipi? Uko salama?
Ona njia za Bravo. Unapandisha hapa, unaenda kule. Unaona sasa Bravo anapoishi. Njia zake ni hatari sana. Ukiangalia vibaya unauawa. Hapa ukisema upite kwa miguu, hii ni pita kwa kweli. Kama hapa mimi naweza nikapita, nakanyaga taratibu hivi hivi hivi
Wewe kwani haujui kwenye Bravo na kuanga?
Huko juu.
hivi, anakanyaga
Nishaonyesha huko juu.
Mr. Frederick,
haina shida.
Yes.
unaona haja ya kwenda saa hii huko?
Mimi naona haja.
Twende.
Sitaki kuacha huyu jamaa. Sawa. Ako na mambo mingi, anajua mambo mingi, so sitaki kumwacha.
Mimi niko 50-50 lakini
Unakwenda
Twende, twende. Twende na wewe.
alafu shafika hapa hiyo, mimi nitakuja nitakuwa nawavuta sasa.
mbona ulifanya tuache viatu wewe ukatutoreza viatu?
Ndio manake Bravo hataki uje na viatu, ajue kwamba wewe unamtafuta, umtafuta, akijua unamtafuta, leta mkono, pandisha mguu hapa, leta mkono,
Siamini mtu ndugu yangu.
Twende, twende, twende.
leta mkono nikuvute.
Hapana.
Ngoja vitu.
Hapana. Wacha tuende.
Unaona na wazungu wanakuja kumwangalia Bravo anaishi huku.
Aya. Hawa wazungu wamekuja kumwangalia.
Unapita huku.
Wazungu hoe.
How are you?
How are you brothers?
Welcome, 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 welcome.
Can you share shoes?
Leta mkono yako. Yule jamaa anaweza niangusha.
Mvuta taratibu. Pita.
Tulia ndugu yangu.
Doda shoes.
Bravo njia zake ni hatari. Unaona njia zake ni hatari za Bravo. Bravo sio mtu mzuri.
Wewe Mchina, leta mkono yako. Tafuta mahali unakanyaga kwanza vizuri.
Mwambie apandishe mguu hapa kwanza. Chukua Biblia hiyo. Saidia Biblia hiyo. Sawa.
Leta hii mkono hii. Na ukanyage hapa.
Pandisha mguu.
Ndugu yangu ni sogi sana.
Hata mimi sijazoea kutembea nini. Leta mkono na alafu ukanyage hapa juu.
Mpe Biblia kwanza huyo.
Mvute mkono.
Hataki.
Kisha
Hautapita hivyo, wacha nikuvute mkono ukanyage hapa juu.
weka mguu juu hapo.
Hivyo.
Kuja. Unaogopa nini?
Ni miguu inadungwa sana.
Chukua nini?
Umeona njia za Bravo ni hatari.
Toka. So hii ndio njia Bravo hii.
Enda hivi.
Ujue sasa Bravo sio mtu mzuri.
Ngoja kidogo, nisimame vizuri. Ndizi kuja tu pole pole. Hiyo mawe inaweza kukata mguu.
Ushikie tu hii kamera nitakupandisha.
Kwa hiyo kifika hapa sasa niwachenchie.
Oh, nikushikie.
China, welcome, no problem. Welcome to go. Yeah.
Sipande.
My friend, I want to pass here.
Leta mkono.
The mighty name of Jesus.
Leta mkono.
Wanafanyaje?
The mighty name of Jesus.
Shika.
Upande huu ndio tunakwenda kule.
Hauwezi muita ama hayuko.
Na hao walisema na kina nani?
Hawa ni nani hao?
Hawa kama nilivyokuwa nikizungumza, lakini hatutaki wajue tunafanya nini.
Habari zenu?
Sasa
Kuna shida?
Mnawajua?
Bravo ameingia huku.
na huku sisi tumekujaga tunaingia kama kawaida,
Unasemaje?
tumeingiaga kama kawaida, tuko vizuri.
Bravo ameingia huku.
Huku tunakujaga tunaingiaga vizuri
Huku amani.
Oh, kuna amani.
Fresh.
Oh. Bravo ameingia siku ya leo.
Bravo hajaingia,
Sasa.
Na nini mnafanya nini huku?
Huku tumekuja kurelax kidogo.
Oh, kurelax.
angalia mazingira.
Sawa.
Oh, nyinyi watu wa mazingira nyinyi. Natoka saidi gani ya Kenya?
Sisi ni watu wa Tanzania.
Oh, Tanzania. Unaitwa nani wewe?
Mimi jina langu naitwa Asumani Omari.
Na wewe?
Mimi naitwa Musa Bakari.
Musa Bata.
Musa Bakari.
Asema?
Asumani Omari.
Yes.
Na wewe?
Mimi Musa Bakari.
Musa Bata.
Sasa hili nini?
Hiyo hapo, hiyo ni kama ni meza kitu.
Hii ni meza, yani ndio kiti cha Bravo.
Kiti yake.
Kiti yake.
Aya, hii ni kiti yake.
Kiti yake.
Mtu anaweza ikanyaga kiti ya Bravo, nimeikanyanga.
Na kwani anakunianga hapa?
Na hiyo ndio sehemu kwanza kabla mnataka kuingia inakuwa kama vile tuseme ndio ulinzi. Hawa ndio kama nilivyoeleza kwamba vijana hawa ni watu wa kawaida lakini sio kawaida. Kwa hiyo hii ndio kiti ya Bravo.
Sisi huwa hatuchokozi mpaka tuchokozwe.
Na wanalalanga huko huko ndani, huko
Wapi?
huko ndani. Angalia hapa kuna simu kubwa sana
Ai. By the way, kuna mtu amekunia pale.
huko. Analala huko
Huyo ni Bravo huyo.
Bravo
Vijana wake.
Anakuniaga pale.
hapo. Ile ni mafi ukiangalia sana.
Unajua Bravo anaga choo.
Hana choo huko.
Sababu anaogopa kwa
Kwani Bravo ni mtu wa Brarefaki aje?
Mtu ovyo kabisa huyo. Anakunya bahari.
Anapeleka uchafu India.
na sehemu nyingine hii hapa.
Na China.
Wapi?
Hii ni sehemu cabinet ambao usiku sasa ndio inakuwaga ni balaa.
Usiku.
Hii yote ni eneo la Bravo. Unaona huko?
Oh, hii ndio nayo Bravo.
Bravo.
Hai.
Hii ni eneo la Bravo. Au Bravo ni mtu hatari. Sehemu nyingine hii
Namna gani ndugu yangu?
Katika makao ya Bravo.
Si bado walikuwa na rekodia video ama niliona zangu? Hmm?
Ona
Wapo?
hapo ni vijana ambao wanakaa, vijana wake,
Director unacho nyuma sana ndugu yangu. Semaje?
vijana wanalinda ulinzi.
Hapa. So wanakuanga hapa.
Umeona? Kwa hiyo yote tutazunguka, utaona mazingira.
So wanakujanga hapa kila siku.
Bravo sio mtu mzuri.
Ni mnyama.
Okay.
Hmm?
Sawa, tuonyeshe.
Tunaenda panda panda
Bas, hapa ndo walikuwa na merekodia video ama niliona zangu Frederick. Hmm?
Kuna ile video ingine alikuwa peke yake.
Hapa si hapa.
hapa
Sasa sijui ni hapa.
sehemu anapokuwa akitaka kuangalia namna jinsi ya kutaka kuondoka, hapo ndo inakuwa kama ndo anawaaga, yani hapa sasa ndo kama anaaga watu.
Eh. Ama na address watu.